Kasumulu TV, habari moto moto, uhakika.
Mungu endelee kukupa mpenyo na mwelekeo mkubwa, na watu hawa watege sikio, walio majumbani Bwana wafuatilie. Asante, karibu baba.
Tumekanyaga boda kwa mara nyingine tena, lakini hapa ni mara yangu ya kwanza, kwa kuwa wewe umekuja na mimi nimekuja na Yesu amekuja. Haleluya! Nashukuru sana. Nianze na mchungaji mwenyeji kwa kazi nzuri ambayo iko hapa. Mungu akutie nguvu na akuwezeshe kwa kazi nzuri, pamoja na wote washirika, kama alivyosema askofu hapa kwamba mshikamane na mchungaji wenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri. Mnaonyesha mna mzigo mkubwa wa kazi ya Mungu, na Mungu hatawaacha, atawafanikisha sana. Lakini pia nashukuru askofu na kamati yake pamoja na wachungaji wote ambao mmekusanyika pamoja kutia moyo mkutano huu. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Haleluya. Asiweko mwenye kupata mateso au shida au kuugua, wote mpate kuwa salama. Lakini na wanakwaya wote wenyeji na Paradiso na wengine wote mlioshirikiana pamoja katika mkutano huu, Mungu awabariki sana sana sana. Sasa bila kuchelewa tusome neno la Mungu kwanza katika kitabu cha Marko 1:15. Anasema, akasema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19 anasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, au kwa kuwako kwake Bwana Yesu. Anasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminiye. Bwana asifiwe tena. Sijui kama nasikika vizuri. Kule nyuma mnanisikia vizuri? Punga mkono kama mnanisikia vizuri. Oh, Mungu awabariki sana. Yeyote anayeitwa mtu, Injili imekuja kwa ajili yake. Awe msomi au asiyesoma, awe maskini au tajiri, awe na dini au asiwe na dini, inaitwa habari njema. Kwa hiyo unapokaa kuisikiliza Injili, kaa kama mtu ambaye amejiandaa kusikiliza habari njema, sio habari mbaya, sio habari za machozi, sio habari za kuumiza, ni habari njema, ni habari njema. Kwa hiyo ukisikia mchungaji Kasunga amekuja, ameleta Injili, ameleta habari njema. Ni habari njema kwa watu wote, lakini ni habari mbaya kwa shetani, ni habari mbaya kwa ibilisi, ni habari mbaya kwa mapepo, ni habari mbaya kwa wachawi, ni habari mbaya kwa nguvu zote za giza katika anga na katika nchi na chini ya nchi. Ni habari mbaya. Lakini kwa watu ni habari njema, kwa kuwa kilikaa kikao mbinguni kujadili habari za Injili. Habari Za mbinguni ni habari za ajabu kwamba kikao kimekaa mbinguni kinajadili juu ya mtu, kinajadili juu ya mwanamke, kinajadili juu ya mwanaume, kinajadili juu ya Mwafrika, juu ya mzungu, Mhindi, juu ya mtu yoyote aliyeko duniani. Kinajadili tuwapelekee habari njema. Mara zote inapokuja habari njema, kunakuwa kumetangulia na habari mbaya. Mungu mbinguni aliona kuna habari mbaya duniani, kuna habari mbaya kwa mwanadamu, kuna habari mbaya kwa watu, kuna habari mbaya kwa maisha yao, kwa kula kwao, kuvaa kwao, na maisha yao yote yanaenda katika hali mbaya. Ndio Mungu akawaza habari njema ije kwao. Mungu ameona wanadamu wako katika tabu, wanasumbuka. Maandiko yanasema wakati fulani Yesu alienda mlimani kuomba na kusali. Alipokuwa mlimani kule anaendelea kuomba, aliwaambia wanafunzi wake watangulie kwenda ng'ambo. Lakini alipokuwa kule mlimani akaona chombo kiko katikati ya maji kinataabika. Yeye yuko mlimani, lakini chombo kinapata shida kule, kina mateso kule. Watu walioko ndani ya kile chombo wanawaza sijui tutafanyaje, wanaona wanaenda kufa, wanaona wanaenda kuangamia. Yesu akabidi ashuke mlimani aende akawaletee habari njema. Hey! Haleluya! Kinatabika sana kile chombo, kinashindwa kwenda, kinashindwa kwenda, hakina matumaini, hakina mategemeo ya kufika ng'ambo. Wanaona hawatafika ng'ambo, lakini ikabidi Yesu ayuko mlimani kule, akaona haiwezekani, ngoja niende niwaletee habari njema. Sema amen, amen. Ilimlazimu Yesu kutembea juu ya maji akikifuata kile chombo, kwa kuwa yeye mwenyewe ni habari njema. Hata maji hayakuwa na shida kwake, alipoyakanyaga yaliendelea kumheshimu, wala yeye hayakuweza kumzamisha, kwa kuwa yeye mwenyewe ni habari njema. Sura yake ni habari njema, maneno yake ni habari njema, hata mavazi yake ni habari njema. Hale, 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 hale. Haleluya! Unayemwazia mabaya unamwazia bure. Amekuletea habari njema, amekuletea habari za uzima, amekuletea habari za uponyaji, amekuletea habari za uzima, amekuletea habari za kupona kwako. Haleluya! Wakafikiri ni nsyuka, kumbe sio nsyuka, kumbe ni habari njema inatembea, kumbe ni habari njema imekuja, kumbe ni habari njema imekaribia, kumbe ni habari njema ipo. Nami nasema tumeleta habari njema, na tumeleta mahali hapa habari njema, na hapa patakuwa ni habari njema. Sema eh! Rabo shetererebo. Hale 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 hale. Haleluya. Wakati wanafunzi wamejaa hofu, wamejaa mashaka, hawana uhakika na maisha yao, kumbe aliyekuja ni habari njema. Alipokuja akawaambia, msiogope, ni mimi nimekuja. Haleluya. Msiogope, ni mimi nimekuja. Ni mimi habari njema nimekuja. Ni mimi habari ya uzima nimekuja. Ni mimi habari njema niko hapa, wala msiogope. Sema amen. Sina muda wa kuelezea mengi pale, lakini Biblia inasema Yesu alipokanyaga kwenye chombo, maji yakatulia, upepo ukanyamaza, hali iliyokuwepo ikawa shwari. Nami nasema tumekanyaga hapa. Kwa kuwa tumekanyaga hapa, lazima kila kitu kilichokuwa kiko kinyume kianze kwenda sawa, kwa kuwa tumeleta habari njema.
Haleluya! Yesu aliwaambia watu, wakati umetimia, tubuni na kuiamini Injili. Kama uliichukia Injili, tubu tu, alafu iamini Injili. Injili ni habari njema zako, sio habari njema za fulani, sio habari njema za dini fulani. Ni habari njema zako, ni habari njema kwenye familia yako, ni habari njema kwenye ndoa yako, ni habari njema kwenye kazi yako, ni habari njema kwenye mwili wako, ni habari njema kwenye afya yako, ni habari njema. Inaitwa habari njema. Hii ndio Injili, ndio ambayo tunayo, ndio ambayo mchungaji Kasunga anahubiri. Anasema ole wangu nisipohubiri Injili, kwa kuwa ndio mzigo nilio nao na wito nilioitiwa wa kuleta habari njema. Nami nimefika hapa sasa na kuletea habari njema. Nasema watu wa boda wote, tubuni na kuiamini Injili, muikubali Injili, msiichukie Injili. Kama yuko mtu amekwambia uichukie Injili, mkatae yule mtu, mpokee Injili. Injili ni uzima wenu, Injili ni uponyaji wenu, Injili ni amani yenu, Injili ni uzima. Bwana akasema tubuni na muiamini Injili. Hamniamini mimi, hala hammuamini Kalinga ambaye ameanza kujenga. Mnaiamini Injili. Injili ni habari njema. Mkiona Injili imekuja kwenye mtaa wenu, mnapaswa kumshukuru Mungu, maana Injili imekuja kwenye mtaa wenu. Habari mbaya zitakimbia, habari mbaya zitaondoka. Walioandikiwa kufa hawatakufa, waliopangiwa kufa hawatakufa, maana habari njema, habari njema inaitwa habari njema. Injili inaitwa habari njema. Ukigeuza upande huu ni habari njema, ukigeuza upande huu, ukigeuza huku, ukiinua juu, ukishusha chini, hata ukifunga inabaki kuwa habari. Haibadilishwi na chochote, haigeuzwi na chochote, haizuiwi na chochote, haigeuki wala haiwezi kubadilika. Ilivyokuwa ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyozidi kuwa, kwa kuwa ni Injili, habari. Sema amen. Ndio maana Paulo anasema sionei haya. Huwezi kuonea haya kitu chema, huwezi kuonea aibu kitu kizuri. Unaonea haya kitu kibaya. Kitu chema huwezi kuonea aibu. Watu wakipata kitu chema wanapenda kwenda kuonekana kwa watu. Ukivaa kasuti kazuri unapenda kutoka kwenda mjini ili watu wote wapate kujua kwamba umenunua kasuti kazuri. Ukinunua baskeli nzuri unapenda kuendesha mpaka mtaa ule ambao walikuwa wanakucheka wajue kwamba una baiskeli nzuri. Ukinunua kapikipiki kazuri unapenda kuendesha hata kwenda kwa watu wengine wapate kujua una kapikipiki kazuri. Sio ya kuona aibu, sio ya kukaa mbali kwamba nisije nikasogea sana kule. Hapa ni mahali pa kusogea karibu, maana ni mahali pa habari njema, ni mahali pa kuponywa, ni mahali pa kusaidiwa, ni mahali pa kuondolewa yale yanayokuliza. Unayo yanayokuliza, unayo yanayokutesa, unayo unayotembea nayo, yanaumiza moyo wako, yanaumiza familia yako, hauna raha. Lakini nataka kukuambia kwamba usituchukie sisi, usifikiri sisi ni kivuli au sisi ni wasiuka. Kuna watu wengine wametangaza tuna mapepo. Hatuna mapepo, hapana. Tumeleta habari njema, tumejaa habari njema, tumevaa habari njema, tunanena habari njema, tunawaza habari njema, tunakimbia na habari njema, tunakula na habari njema, Tunasafiri na habari njema, wala hauwezi kutubadilisha kwa matusi yako na kwa maneno yako, hautatubadilisha. Tutabaki vile vile, sisi ni habari. Maandiko yanasema tubuni mupone, tubuni muokoke, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana Yesu. Yaani ukishasikia Injili, tubu uokoke, tubu upone, ili zije nyakati za kuburudishwa na wewe uburudishwepo. Umelizwa vya tosha, umehuzunisha vya tosha, umeteswa vya tosha, umehangaishwa vya tosha. Tubu urejee. Tafsiri naipenda inasema tubu upone. Tubu ufanye nini? Upone. Zije nyakati za kufanyaje? Za kuburudishwa. Mtakuwa mnajisikia raha nafsini mwenu. Hata ukitembea utatembea kifua mbele. Unajua kwa nini watu wa Mungu wanajisikia raha? Kwa sababu wana gia, wana four wheel. Mtu aliyeipokea Injili amempokea Yesu. Ukishaipokea Injili umempokea Yesu. Na ukimpokea Yesu sawa na gari ambalo lina four wheel. Wasio na four wheel wakiona matope wanakata tamaa. Walio na nini? Walio na four wheel wanacheka. Wakiona barabara imechafuka, imejaa matope, haipitiki, wenye four wheel hawashangai wala hawalii. Wanaucheka safari ile, wanajua hapa tunavuka. Nami nataka kukuambia, ukipokea Injili umempokea Yesu. Unayo four wheel wakati wa matope, hata wakati wa shida, hata wakati wa matatizo, hata ungelikaa kwenye shida, wewe uliye na Yesu lazima utoke. Kwa kuwa una habari njema, una Yesu anaitwa habari njema, basi sasa lazima ufanyaje? Ndio maana ukutana na mtu ambaye ana Yesu anasema nitashinda tu. He, mbona haya magumu sana? Nitashinda tu. Kwa nini anasema nitashinda tu? Kwa sababu ana uhakika anaye hapa habari njema, anatembea naye. Maandiko yanasema hey! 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 Tuko pamoja. Haleluya. Haleluya. Yesu aliwaambia wanafunzi wake tuvuke mpaka ng'ambo. Maandiko yanasema wakasema hatuendi wenyewe. Wakamchukua kama alivyo, wakawa naye kwenye chombo. Ni kweli bahari ikachafuka, ilichafuka kwa wote, lakini wao walikuwa na Yesu humo, walitembea naye Yesu humo, wamekaa humo na Yesu. Yesu yuko kwenye buti, wana uhakika wa safari kwa sababu wanaye Yesu. Nami nawaambia watu wa Bota, mpokeeni Yesu katika maisha yenu. Utakuwa na safari ya uhakika. Utasafiri duniani hapa kwa uhakika. Hata zingetokea changamoto, hizo changamoto utavuka salama, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Piga kelele, sema hey! Wakamwambia Bwana mkubwa, si vibaya kwako kukuambia tunaangamia, mambo hayako vizuri huku. Bwana akatoka akasema, wapi huko? Wakasema huko Bwana. Kukoje huko? Wakashitaki wakasema, Bwana, ni bahari na upepo Vinataka kutuua. Akasema bahari na upepo, nyamaza utulie. Kukawa shwari kuu, maana habari njema yuko hapo. Wakajisikia raha nafsini mwao, wakajisikia ushindi nafsini mwao, wakajiona wanaenda kuvuka salama nafsini mwao, wakawa na uhakika wa kufika ng'ambo, kwa sababu walimchukua kama alivyo. Na mimi nakwambia mchukue kama alivyo, mchukue Yesu kama alivyo. Watu wa Mungu, mchukue Yesu kama alivyo. Usichukue dini, mchukue Yesu. Usichukue watu, mchukue Yesu. Usichukue akili za watu, mchukue Yesu. Na kuhubiri habari za Yesu, anaitwa habari njema. Habari njema. Habari njema ikija kwako, imekuja kukusamehe dhambi. Hata kama ulikuwa na dhambi nyingi, habari njema zikija zinakusamehe. Habari njema ikija kwako, hata kama ulikuwa mgonjwa, zinakuponya. Unainuka na wewe unaanza kutembea. Nimewaona wengi waliokuwa hawatembei sasa hivi wanatembea. Waliokuwa hawaoni sasa hivi wanaona. Waliokuwa na hali mbaya kwenye maisha yao, Mungu amewainua na wao wanaweza wakala mkate asubuhi na blue band, wakapaka na blue band kwenye mkate. Hawakuwahi kula hata sio pingate bati muujiza, sio bahati nyafu, lakini Mungu amewapa neema. Maandiko yanasema Yesu alipoona wana njaa alibariki mikate mitano na samaki wawili, wakala wakashiba, wakasaza. Huyu habari njema. Huyu habari njema, ndugu zangu, ni habari njema kweli. Maandiko yanasema wengine waligusa pindo la vazi yake wakapona ugonjwa wao, kwa kuwa hata mavazi yake yamejaa habari njema. Biblia inasema mpate kuburudika kwa kuwako kwake Bwana Yesu. Yaani Bwana akiwapo mambo yanakuwa sawa. Bwana akiwako nyumbani kwako uko mahali salama. Bwana akiwako nyumbani mwenu mko salama. Bwana akiwapo. Ndio maana Martha na Mariamu walimwambia Bwana, ungelikuwapo rabo kuwapo ndugu yetu Lazaro asingekufa. Akawaambia nimekuja, kwa kuwa nipo Lazaro atafufuka. Na mimi nakwambia yale yaliyoharibika yataenda kufufuka kwa kuwako kwake Bwana Yesu, kwa kuwako kwake mfalme wa wafalme, yanaenda kuuishwa. Ukimpokea Yesu kwa moyo wako wote, utakuwa salama, utatembea kwa usalama, utaishi kwa usalama, utakula kwa usalama, utajenga kwa usalama, utasomesha kwa usalama, utapanga mipango itapangika, utafanya mambo yatakwenda, kwa sababu kwa kuwako kwake. Wewe umesononeka, utafurahi. Kwa nini utafurahi? Bwana yupo. Bwana atatoa huzuni zako, kama anavyosema Isaya, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, kwa kupigwa kwake tumepona. Tutatembea kifua mbele, tumepona. Tutalala, tumepona. Tutasafiri, tumepona. Tutakula, tumepona.
Suti. Nisije nikahubiri nikamaliza. Tusimame. Nisije nikafanyaje? Punga mkono wako kama unanisikia vizuri. Haleluya. Naomba sasa wote tuliokaa tuje hapa tuombe Mungu pamoja. Tuombe Mungu pamoja, alafu tutakuacha uende kwa amani. Tuliokaa kule tusimame, tusogee hapa. Karibu Yesu moyoni mwangu. Karibu Yesu,
Hallelujah.
moyoni mwangu.
Hallelujah, Yesu.
Karibu Yesu moyoni mwangu. Bwana wangu.
Karibu
Ribo sapayandoria telibikanda.
moyoni mwangu.
Oriba sekeshetererebo.
Karibu Yesu moyoni mwangu.
Landa labakutalebo. Na mikono yako miwili juu kila mmoja. Funika macho yako niombe. Funika macho yako niombe. Wewe ndiye Baba yetu na Mungu wetu. Unaitwa Yahweh. Uliyekuweko uko utakuweko milele. Unatawala mbingu na nchi na bahari na vitu vyote. Unatawala hadi kuzimu na nyota zote na sayari zote. Na vitu vyote viko katika uwezo wako na nguvu zote na nguvu zako, kwa kuwa wewe ni yote katika yote na ndani ya yote. Upewe sifa, uhimidiwe Mungu wetu uliyetukuka na kutukuzwa katika mwanao mpendwa Yesu, unayependezwa naye. Atapata uponyaji, atapata burudiko, burudisho la moyo wake katika jina la Yesu Kristo. Maana umesema umelituma neno lako halitakurudia bure, litafanikiwa katika yale uliyolituma. Naam Bwana, umelituma kwa watu wako mahali hapa. Baba, lifanikiwe kama ulivyolituma. Wote walio tayari kuipokea Injili, kukupokea Yesu Bwana na Mwokozi, wakapata habari njema katika yote yaliyowaliza, yote yaliyowapa mateso, Baba, yakabadilike kuwa kicheko. Shetani na kanyaga nguvu zako, na haribu utendaji wako, na vunja ngome zako, na vunja viambaza vyako, na haribu ratiba zako na hila zako, na bomoa na kuvunja kila kazi yako yoyote uliyofanya kwa watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Bwana, kwa kuwako kwako kwa yeyote anayekupokea, kuwe furaha, kuwe changamko, kuwe amani, kuwe cheko kikubwa, huzuni na mateso vikakome, kama walivyoponywa watu wengi, kama ilivyoandikwa, walikuja wakusikilize na wakaponywa magonjwa yao na mateso yao. Neema yako iwe kubwa katika maisha ya wote walio tayari kukupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao. Asante, umesikia na utatenda zaidi ya ulioomba katika jina la Yesu. Hebu endelea kufunika macho, shusha mikono yako. Yuko tayari kuwafanya wengi wapate kuwa wana wa aliye juu. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Tafakari katika moyo wako. Nafasi hii ni yako sasa. Sasa wale wote ambao tuko tayari kumpokea Yesu katika mioyo yetu na katika maisha yetu, kuiamini Injili, kuipokea habari njema niliyohubiri kwako, inua mikono yetu juu na kuhitaji. Hivyo hivyo ulivyo Yesu anakutaka. Hatua ya pili, njoo hapa mbele nikuombee sasa. Njoo hapa mbele wote mlionyosha mikono. Njoo hapa mbele. Bwana Yesu yuko tayari kwa ajili yako. Yuko tayari kukurehemu. Yamepita, tazama yamekuwa mapya. Na Biblia inasema mwenye dhambi mmoja tu anapotubu, malaika wa mbinguni wanashangilia sana. Wanashangilia sana malaika wa mbinguni, kwa kuwa mtu ametoka kwenye mateso na kwenye shida, amekuja kwa Yesu. Nataka kuwaongoza sala ya toba kama alivyosema tubu. Sasa nataka niwaongoze kutubu. Kisha tubu, Upate kurejea au upate kuponywa. Sipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Yesu ndani yako. Wewe ndiyo unayesema mimi nakuongoza tu. Sasa ukiwa umeinua mikono yako juu, fuata maneno yasema, Bwana Yesu,
Yesu,
nimesikia neno lako,
nimesikia neno lako,
nimesikia Injili,
nimesikia Injili,
nimesikia Injili.
nimesikia Injili.
Funika macho, sema nimesikia Injili,
Nimesikia Injili.
nami nimeiamini Injili,
Nami nimeiamini Injili.
nami nimeipokea Injili,
Nami nimeipokea Injili.
nami niko tayari Bwana,
Nami niko tayari Bwana.
nami niko tayari Bwana.
Nami niko tayari Bwana.
Ninaomba unisamehe
Ninaomba unisamehe
maovu yangu yote
maovu yangu yote
niliyokukosea
Niliyokukosea
toka nikiwa mdogo
toka nikiwa mdogo
mpaka leo.
Mpaka leo.
Mengi nakumbuka,
Mengi nakumbuka,
lakini mengine nimesahau.
lakini mengi nimesahau.
Nimetenda makosa mengi,
Nimetenda mengi.
tena dhambi nyingi.
ninaomba unisamehe.
Naomba nisamehe.
Asante Bwana Yesu kwa
Asante Bwana Yesu.
Katika hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nimeokoka leo.
Nimeokoka leo.
Ni Bwana, wewe ndiye mwanzo na mwisho, uliyekuweko, uko, utakuweko. Hawa wamekuja kwako. Neno lako inasema mwenye dhambi mmoja anapotubu, malaika wa mbinguni wanasherekea, wanashangilia. Baba, hapa ni zaidi ya mmoja wamekuja kwako, warehemu, wasamehe, watakase. Toka pepo wachafu, toka maonezi ya shetani, toka vifungo vyote. Mwachie kila mmoja awe huru kabisa katika jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, na kuamuru katika jina la Yesu, toka shetani ibilisi. Tumekuponya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tembea. Sante. Wameshaingia ndani waliokoka.
Kasumulu TV, habari moto moto, uhakika. Yeah. Kasumulu TV, habari bomba, wow. Matangazo mbalimbali, habari za michezo, habari za asili, utamaduni Tanzania. Kasumulu